Siku ya jana kuna tukio ambalo lilikuwa limetokea pale Santiago Bernabeu ambapo kijana mdogo kabisa anayefahamika kwa jina la Abderrahim Ouhida alikuwa amepoteza familia yake mwaka 2023 kutokana na tetemeko la ardhi ambalo lilikuwa limetokea kule Morocco. Yaani walipoteza wazazi wake, kaka yake na hata dada yake. Kwa ufupi, kwenye familia mzima yeye peke yake ndo ambaye alikuwa amebakia akiwa hai. Lakini jambo ambalo lilikuwa limewashangaza watu wengi ni kwamba huyu jamaa alikuwa amevaa jezi ya klabu ya Real Madrid. Ya kupitia baada ya ile video kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, hapo akaona bana, huyu kijana inatakiwa tuweze kumfanyia kitu, kwa sababu mwenyewe anaonyesha kabisa ni sapota mkubwa kabisa wa klabu hii. Madrid ikaweza kumuita wakakaa naye, na siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Espanyol kijana akapewa nafasi ya kutambulishwa uwanjani, lakini ya kuishia hapo tu, alipewa nafasi ya kupiga mpira kwa mara moja na uwanja mzima ukiweza kumshambulia. Ni tukio ambalo ni dogo lakini ni kubwa kweli kweli, kwa sababu linaonyesha faraja, lakini pia upendo kwa watu ambao wamepitia wakati mgumu kwenye vipindi vigumu tofauti tofauti. Abderrahmani anakuwa ni mmoja mtu ambaye ame experience matatizo makubwa kwenye jamii yake kutokana na changamoto ya majanga ya asili ambayo yameendelea kukumba dunia mpaka hivi sasa. Ameonekana ni mtu ambaye anafarijika. Kylian Mbappe ni mtu mmoja hapo ambaye anaonekana yupo karibu naye kweli kweli, akipiga naye stori, akicheka naye, akimfurahia, lakini na wachezaji wengine sambamba na mashabiki ambao walijikusanya kwenye uwanja ule wa Bernabeu wakija kushuhudia mchezo wao wa klabu yao na kuona timu yao namna ambavyo inaendelea kuwa bora ikijishindia kwa mara sita mfululizo tangia ligi hii ilipoanzishwa. Bana, ni moja ya tukio ambalo watu wengi wameliongelea na kupongeza klabu ya Real Madrid kwa sababu wamechukua uamuzi mkubwa wa kumkaribisha kule Uhispania kwa sababu tu alikuwa amevaa jezi ya klabu yao wakati anahojiwa wakiwa na chombo cha habari.